Hebu tuseme amina kwa kwaya yetu ya Nyasubi. Mtu mmoja alisema watu wanaweza akaimba ukazani huko mbinguni, kumbe huko Mwadui. Jamani, hebu tuseme amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wake hawa Nyasubi, na utunzi wao ni mzuri. Mimi ambaye nafuatilia theolojia, ni utunzi mzuri huo, kwamba sio kwamba lile kombeo ambalo Daudi alilitengeneza ati ndio liliua Goliati. Hapana, ni neno la nani? Daudi alisema, kwa kuwa wewe umeyakufuru majeshi ya Bwana, Bwana atakupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Na wala sio vishindo vile vya wakoma ndio vilifanya Washami wakimbie na kuacha vyakula, bali ni uwezo wa nani? Huo ni utunzi wa kiteolojia kabisa. Zamani, Mungu awabariki sana. Sasa leo ninapiga ripu nyumba. Napiga ripu nini nyumba? Nini? Kesho nitamwaga jamvi na floor. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa wiki nzima tumetembea. Leo tutakuwa tukiangalia kitu kingine kabisa cha Ukristo. Ni ndani ya maada yetu inayosema matokeo ya nini? Leo tutakuwa tunaangalia kanuni ya kumfuata Yesu, au kwenye mabano gharama ya kumfuata Yesu. Yote nakubalika. Sasa hapa ndio penye Ukristo wenyewe. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema leo najaribu kufanya kidogo kupiga plasta. Kesho nitamwaga jambi na floor na kumaliza na kuondoka. Jamani, Bwana ainuliwe juu. Na ninaambiwa kesho tutakuwa na watu wengi hapa, kuna wanafunzi watajaa hapa na kuna watu kutoka maeneo mbalimbali tutaabudu nao. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini sisi kwa wiki nzima tumekula kwa Bwana, tumekunywa kwa nani? Niwashukuru mno wachungaji wenzangu hawa vijana, Pastor Moses na Pastor Mulondela. Mulondela na umri mkubwa kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. Tunawashukuru sana kwa huduma njema ambayo wameendelea kutubariki katika makambi haya ya Mwadui. Ni makambi ya historia. Sasa unisikilize. Nimesemaje? Tunaangalia nini? Kanuni ya kumfuata nani? Hii ukiikosea hutakuwa Mkristo hata kama utakuwa ndani ya kanisa miaka yote. Bwana asifiwe. Yaani toa kabisa macho yote hivi, toke kabisa nje hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa nikuanzishie kitu ambacho nikikiconnect ndio utaelewa. Msomaji, soma Luka 9 anzia mstari wa 51, tuanzie hapo. Ukifika 56 unakoma, ili baadaye nije niunganishe waya wake vizuri. 9:51. Tunaangalia kanuni ya kumfuata nani? Yesu Kristo. Msomaji, Luka 9:51.
Kitabu gani? Luka 9:51.
51.
Luka 9.
Ukifika 56 utakaposoma unaishia hapo ili tuanze kutiririka huko tunakoelekea. Kitabu cha Luka 9:51.
Neno la Bwana linasema, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia,
Sikiliza, siku za kupaa kwake nani? Hapa watu nimeishiwa. Nani? Hey, pay attention. Siku za kupaa kwake nani? Zilipokaribia. Koma kwanza. Yeye alikuwa anajua atapaa lini. Ila maandiko mwandishi Luka anaandika ya kwamba siku za kupaa kwake kwenda mbinguni zilipofanyaje? Zilipokaribia. Msomaji,
yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu.
nataka nikwambie akili yake, mawazo yake, kusudio lake, kusema sema kwake kote kulibaki kuelekea wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Isikusumbue. Kwa Kiebrania unaposema Yerusalemu unakata jeru, unakata mstari. Jeru ni mji, Salemu ni amani. Kwa hiyo alikaza kwenda kwenye mji wa nini? Lakini ndio katakako kwenda kusulubiwa. Kwa hiyo kama alikuwa pamoja na wanafunzi wake, muda mwingi alitumia kujadili maneno yake mengi, maelekezo yake mengi, ni kwamba tunaelekea wapi?
Yerusalemu.
Sasa hivi ukimuuliza Moses, akili yake yote ni kuelekea Kinabera. Maana amefikia mwisho wa nini? Amekaza uso. Na nimesikia anawasiliana mama, si ndio? Anamweka sawa mama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikaza mawazo yake, misemo yake, mambo yake yote, akikaa na wanafunzi kidogo, anasema tunaelekea wapi? Jerusalem. Na Biblia imeandika, anasema hizi zilikuwa ni siku zimekaribia za kupaa kwake kwenda wapi? Mbinguni. Wangapi mpaka hapo tuko pamoja? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unajua nikitoka hapo nitakapoenda ndio utaelewa.
Ningeanzia fungu la 57 usingeelewa. Ndio maana nataka tung'ang'ane huku kwanza, tumenyane. Nikitokea huku ndio utakuwa umefunguka, umeelewa tunakoenda. Msomaji.
Neno la Bwana linasema akatuma wajumbe
Akatuma wajumbe.
kutangulia mbele ya uso wake.
Ili kambi sisi na kina Moses na kina Mlondela ni nani?
Wajumbe
Ni wajumbe. Tumetumwa. Lakini safari yake anaelekea wapi? Yerusalemu. Akawatuma wajumbe waende mkoa wa Samaria kwenye kijiji. Biblia ikurekodi kijiji kimoja wapo. Sasa kijiji kimoja wapo cha NGBF ni Mwadui. Ni Mwadui.
wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria
Kijiji kimoja wapo cha nani? Tulisema Samaria ni moja ya mikoa mitatu ya Israeli. Ilikuwepo Galilaya, ilikuwepo Samaria, ilikuwepo Judea. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mkoa wa Samaria, kijiji kimoja wapo.
ili kumtengenezea mahali.
Aha. Kumbe hawa wote wajumbe akina Mlondela na akina Moses na Pastor Shija na kwaya Nyasubi na wengine wote waliohudumu walitumwa hapa Mwadui kumtengenezea Bwana manini? Mahali, ili apate mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu ya makambi haya. Kijiji kimoja wapo NGBF kinachoitwa Mwadui. Bwana anapotaka kwenda mbinguni anataka pite afanye makazi sehemu. Matokeo yake, msomaji,
Neno la Bwana linasema lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
hilo tayari ni tatizo. Tayari nini? Yaani wanaye Biblia unapaswa uwe mwangalifu. Sijajua kama nyinyi mnaipenda kiasi hicho. Mimi naifurahia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wenyeji hawakufanyaje?
Kumkaribisha.
Hawakumkaribisha. Sasa unisikilize, hapa kuna matukio mazito na hapa sitatoka kwanza mpaka tuwekane vizuri. Nikishatoka hapa tutakuwa tumeconnect vizuri. Bwana asifiwe. Hawakumkaribisha. Kwa nini hawakumkaribisha? Moja, walikuwa busy. Walikuwa nini? Mbili, asili ya Samaria ilikuwa haichangamani. Unajua kuna mwanamke kwenye kisima alikutana na Yesu akasema, nyinyi na nyinyi hatufanyeje? Changamani. Sasa wanafunzi wawili wanaitwa Yakobo na Yohana, wapiganaji ngumi wazuri, wakamwambia Yesu, kuna tatizo. Kuna nini? Tuombe moto ushuke uteketeze kijiji chote. Unafikiri dini hii ni rahisi? Hawa ni wanafunzi wa nani? Yaani yenyewe maombi yake waombe moto ushuke kutoka wapi? Mbinguni, uteketeze kijiji kingapi? Chote. Msomaji?
Neno la Bwana linasema wanafunzi wake Yakobo na Yohana
Kwa nini wametajwa majina? Unajua ifuatilie Biblia. Sijajua kama tuko pamoja. Wangapi tuko pamoja?
mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya.
Unasikia? Kwanza wanaongea kwa fungu la maandiko. Hawaongei empty. Bwana asifiwe. Wanakoti ili yalete ushawishi. Akasema Bwana, hawa ni wapuuzi, hawakujui. Si uliwahi kuagiza moto kipindi cha Elia ukawateketeza wote? Sasa hawa kwa nini wanakataa kukupokea? Kwa nini hawaruhusu upate mahali pa kupumzika wewe? Kwa hiyo yakaenda yakaandika request, maombi. Yakasema Bwana, unataka tulete moto, tuagize moto kutoka mbinguni kama Elia. Neno hilo, neno kiunganishi kama Elia, yanataka kumshawishi Yesu akubali kwamba kweli kipindi cha Elia nilishushaga moto ukawateketeza wale. Kwa hiyo hata sasa bado. Bwana Yesu asifiwe. Majibu msomaji.
Neno la Bwana linasema akawageukia akawakanya.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Nenda pole pole na napotaka kuhama hapo. Akawageukia, akawafanyaje?
Akawakanya.
Yasikilize maneno ya Yesu yanayofuata.
Akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo.
Aha. Hebu vuta pumzi kidogo.
Tena imewekewa kwenye mabano hii.
Mabano. Sisi hatukupewa roho ya vurugu.
Sema amina.
Amen.
Sisi hatukupewa roho ya kuchukiana. Sema amina.
Amen.
Sisi hatukupewa roho ya kupiga. Sema amina.
Amen.
Sisi hatukupewa roho ya kuumiza. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa roho ya kubariki. Katikati ya mazingira machafu, bariki. Katikati ya kuonewa, bariki. Katikati ya kuumizwa, bariki. Katikati ya kukataliwa, bariki. Katikati ya kuingia katika mazingira ya kuchoshwa au kuchoka, fanyaje?
Bariki.
Hiyo ndio roho Bwana anayotaka kutupa. Niliwapa kisa hawa wachungaji, nafikiri juzi. Mzee wangu wa kanisa mahali fulani, sitaki kumtaja. Kuna eneo fulani hapa Tanzania, natumia hiyo lugha kama kisa, maana sitaki kutaja location usijue. Kuna mwaka ambao mvua haikunyesha kabisa. Na hali ya hewa ilikuwa mbaya. Si mwaka huu umeivisha, hamjaivisha? Mipunga kwa wingi, huwezi kujua mwaka unaokuja. Tumieni vyakula vizuri. Hiyo tayari message imeshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine hamjui mpunga umeiva mpaka barabarani, hamjui tunaishi katika mamiaka ya laana. Unaweza ukaivisha mwaka huu, mwaka kesho mkakosa. Mimi sio mwana wa nabii wala nabii, ila ni mtumishi wa Bwana shambani Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo mwaka hawakuivisha kabisa. Ila kuna maeneo mahali fulani mvua ikinyesha hata ya mara moja, ule mto huchukua maji na kupeleka kwenye bonde. Lazima upitie kwa hawa jamaa. Na wale jamaa ukipitia kwao lazima wakuibe. Kwa hiyo wafanyabiashara walipata hivyo kwa shida, upate usipate unaibiwa. Ili mradi wapate nini? Mpunga. Na mwaka huo mpunga ulikuwa bei ghali mno. Ukiupata umepata dhahabu, umepata almasi. Mzee wangu wa kanisa akateremkia kwenye lile bonde kununua ule mpunga. Akakutana na hawa vibaka. Nani? Ila ili uweze kuupata lazima upitie kwao. Bila kupita kwao upate mpunga. Akawapa pesa. Akawaambia hivi, nimesikia taarifa zenu, moja mnawaibia wanaokuja kununua mpunga huku. Nazungumzia roho ya kubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Mbili, baada ya kununua kwa debe, wanatengeneza kidebe kilichokatwa. Yaani ni kama nusu debe, wanakuibia mara mbili, haifiki debe sita. Akawaambia mimi ni mzee wa kanisa la Waadventista Sabato. Atakayejaribu kuniibia atakufa hakika. Unajua ni kama mzaha. Akamwambia mwanangu, mwanangu umekachanganyikiwa na dini. Unajua wale watu wa duniani kule hawaelewi. Mpaka wafanyeje? Waone kwa macho. Kachanganyikiwa na dini huyu mwanangu. Kaenda kununua ule mpunga kwenye lile bonde. Na wakamuibia. Na alipokutana nao akasema hiki kipimo hakiko sawa. Lakini nilichokisema mtakiona. Akawakabidhi zile hela zilikuwa zimebaki. Wakati yule aliyekuwa ndio dalali mkuu anayefanya huo mchezo anatoka. Lile bonde lilikuwa lazima utoke ukate barabara ya lami. Akakutana wale wanaojua pikipiki, bajaji. Sio bajaji zile zilikuwepo, pikipiki zinaitwa nini? Ikampiga akapasuka hapo kichwa, akafia hapo. Sio miaka mingi. Na unajua tulikusanyika wachungaji wawili kumzuia mzee wa kanisa kuwa anatamka maneno ya namna hiyo. Katika asubuhi ya leo, roho tulio nayo ni ya kubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nikupe mazingira ya hapa kabla sijahama. Yesu alizomewa Samaria. Alifanyaje? Alizomewa. Wewe usichukulie kiurahisi kwamba wanafunzi walikuwa wajinga mno kumwambia tushushe moto. Walizidiwa matusi na kuzomewa. Tusiwalaumu kwamba walikuwa ni wajinga mno, wana akili sawa sawa, ila fedheha ilizidi. Ndio wakasema, lakini Yesu, kwa nini tusishushe moto kama Elia alivyofanya? Mwisho anasema hamjui ni roho gani mlio, ni roho ya kubariki. Naomba napohitimisha makambi haya, katikati ya fujo unazopitia bariki watu. Katikati ya kuonewa bariki nani? Katikati ya mashambulizi bariki nani? Katikati ya kubezwa bariki nani? Katikati ya hatari wainulie mikono wabariki. Quotation ile ya mwisho ili tuhame ni ya pekee ambayo Yesu alimaliza nayo. Msomaji soma.
Neno la Bwana linasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, Bali kuziokoa.
ila kufanyaje? Jamani, nipungie mkono wako. Sio mpango wake. Ikiwa kuna mtu yoyote atapotea katika ulimwengu huu, atapotea mwenyewe, sio mpango wake.
Yesu anatamka wito alionao, anasema mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho, bali amekuja kufanyaje? Kuokoa. Ndio mpango wake. Sasa baada ya kukaa hapo, tuhamie sasa upande mwingine. Wakatokea viherehere wangapi? Watatu. Waliposikia kwamba Yesu amekuja kuokoa, akasema basi sikiliza taarifa, fungu la 57. Nafikiri utakuwa umeelewa tunakoelekea sasa. Uanze kuelewa.
Nao walipokuwa wakienda njiani,
Sasa ameshika njia kuondoka.
mtu mmoja alimwambia,
Anashika njia kutoka wapi? Kijiji kimojawapo cha wapi?
cha Samaria.
Maana wamekataa kumpokea. Na mahubiri yake hayo wamekataa. Sasa katika, unajua msafara wa Yesu, msifikiri ni mchezo. Sijajua kama mlikuwa mnaelewa. Yesu akipita hapa Mwadui, lazima wote watu wa Mwadui watoke. Kama una habari. Usifikiri kilikuwa kitu kidogo. Hata kupenya mpaka aguse pindo la vazi. Mwingine anaitwa Bartimayo. Yeye walikuwa wamemwambia kwamba Yesu alimfufua Lazaro. Walikuwa wamemwambia juu ya yule kipofu aliyeona. Na safari hii alikuwa anapita anaenda Yerusalemu kwa mara ya mwisho. Halikuwa jambo rahisi Bartimayo kuponywa, alifanya bidii, makutano yalikuwa makubwa mno. Wewe usije ukashuhudia mchezo kwamba akapita, ni makutano. Yaani wakisikia anapita hapa lazima kila mtu atoke. Maana watu wamejaa shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katikati ya mashika njia kutoka katika vijiji vya Samaria mahali alipokataliwa, wakatokea watu kwenye mkutano. Wangapi? Mmoja yeye Yesu alimwambia neno, wawili walikuja automatically. Msomaji?
Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda.
Ishia hapo. Ninyi hamjaelewa. Huyu amesikia kwamba Yesu alikuja kuokoa nini? Kuokoa nini? Amevutiwa. Anafikiri kumfuata Yesu ni rahisi. Kumbuka somo letu tunasema gharama ya kumfuata nani?
Yes.
Yesu. Mtu mungapi? Yeye akajiweka kiherehere. Hatujapewa maelezo, ila nafikiri alisema kwamba wamekukataa Samaria, mimi nitakufuata maana nimejua ulicho nacho. Katikati ya mkutano akaongea na Yesu akamwambia nitakufuata kokote ufanyeje uendako. Msomaji?
Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Hiyo ni gharama ya nambari moja.
na
Ngoja, ngoja, gharama ya kwanza ili unifuate. Mimi huwa nazunguka zunguka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Je, unakubali kuacha? Hata nyinyi wanakwaya mnajaribu kufuata wito, mmeacha nyumba zenu ili muje mtumikie Mungu wapi? Hapa Mwadui. Kuna wengine hawezi kukubali kuacha. Sasa akamwambia unataka kunifuata yeye. Gharama ya kwanza mimi na mbweha angalau wana mahali pa kulala, mimi hamuna. Nilipaacha patukufu mbinguni. Utaweza? Kimya. Biblia haijasema alijibu chochote. Huyu wa kwanza aliferi. Nambari mbili akamwambia gharama ya pili.
ndege wa angani wana viota,
Angalau huwa wana mahali pa kulala. Ila mimi ndio hivyo unavyoniona. Ninatafuta kuokoa nini? Roho.
lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Huyu hajatoa majibu kama alikubali au alikataa. Alichikichia, Kiswahili cha leo cha vijana wetu. Gharama ni kubwa mno. Kuacha shughuli zangu za maisha nifuate huyu. Huyu akapotea. Alijileta mwenyewe akasema nitakufanyaje? Nitakufuata. Ni gharama kubwa kumfuata Yesu. Biblia haijasema chochote kwamba alisema ndio niko tayari kwa hayo. Kimya. Biblia imenyamaza kimya. Huyo ni wangapi? Ni wangapi? Wa pili, msomaji. Yaani mwingine, yani ule mkutano ulipendeza mno.
Akamwambia mwingine,
Yaani viherehere walitokea wengi mno. Waliposikia tu lile neno kwamba mwana wa Adamu alikuja kuokoa roho, sio kufanyaje. Mwingine akajitokeza na yeye akaambiwa, twende msomaji.
nifuate.
Akamwambia wewe njoo unifuate.
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Aha. Watafiti wa Biblia wanasema kuna maneno ambayo watu wameyatumia vibaya hapa, nitayatafasiri. Akasema nipe ruhusa niende nikamzike nani?
Baba yangu.
Anashughulika na marehemu.
Nataka nikwambie unielewe, usipojua una nani unaweza ukahangaika na vitu hafifu. Kwa mimi, kwa sababu alikuwa ameshajua amekuja kuokoa roho. Si amesema hapo juu? Ningemwambia Yesu, nenda kafufue baba yangu. Kuna watu wao katika makutano haya, tutafunga mikutano hawajui cha kuomba. Na watabaki hivyo hivyo. Na huyu bahati nzuri Yesu yule wa kwanza alisema nitamfuata. Huyu Yesu ndiye aliyemwambia nifanyeje?
Fuate.
Uielewe Biblia vizuri. Badala ya kumwambia Yesu mimi nakufuata ila baba yangu ni marehemu, tupite tufanyeje?
Fufue.
Umfufue. Maana aliwahi kupita kwa mama mkwe wake na Petro anaumwa mahututi, akaweka mikono juu yake, yule mama akasimama akatengeneza fugo wakala. Kwa nini usimwambie Yesu shida yako ulio nayo uende naye badala ya kusema uende mwenyewe? Katika makambi haya, je, utaondoka na Yesu ili ashughulikie shida za maisha yako au utasema unakwenda peke yako? Hajui kuomba huyu, anaomba amwage Yesu, amtege mgongo Yesu, aende mbali na Yesu ili akazike nani? Baba yake aozee kwenye udongo. Kwa nini usirudi ukamwambia Yesu, mimi naomba twende pamoja? Kwanza yeye huyu aliitwa na Yesu, akamwambia njoo. Unajua ni katikati tu ya lile neno, kama mlikuwa mna habari ambayo Yesu amesema mwana wa Adamu amekuja kuokoa nini? Kuokoa roho na wala sio kufanyaje. Liliwashawishi wengi mno, viherehere wengi sana. Huyu mwingine aliyesema nitakufuata, alipopewa tu gharama ya kwamba ndege wangani hawana viota, mbweha hawana, wana mapango, lakini mwana wa Adamu, hiyo tu gharama ilimfanya arudi nyuma. Huyu mwingine anapoitwa anasema akazike baba yake. Usiende kuzika baba yako peke yako, nenda naye Yesu. Maana Yesu akifika kwenye msiba atawaita. Alimuita kijana wa mama mjane, ambaye walikuwa wameshabeba jeneza tayari, wanaelekea malaloni. Hii ni bahati nzuri iliyoje. Wananzengo tayari wameshachimba, filimbi imeshalia kwamba msiba kwa fulani tayari. Sasa wananzengo wanabeba mzega mzega kuelekea malaloni ili wakamzike yule kijana. Na hii historia inasema mama yule alipofiwa mume wake alikuwa na katoto kangapi tu, karibaki kumtunza na kenyewe kamelala. Alikuwa kilia kilio cha ajabu. Zengo amemfunga nguo, mama naye anajibwaga, nitakuwa mgeni wa nani? Mume wangu alishakufa na katoto kangu alikuwa anasaidia kamekufa. Kilio kikubwa sana. Walijaribu sana kumtuliza ikiwezekana, lakini bahati iliyoje, shimo limechimbwa la kaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Urefu wa kijana ulipimwa, kaburi ikachimbwa. Lakini muda wakakaa, wakapata chakula wananzengo, wakaambiwa sasa tumemaliza chakula, ni wakati wa kwenda malaloni tukamlaza huyo mtoto. Bahati iliyoje, walikutana na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa watu sina. Walikutana na nani? Hapa watu sina. Walikutana na nani? Wanaelekea wapi? Acha hapa watu sina. Walikutana na nani? Bahati iliyoje. Kwa nini wananzengo walichelewesha? Akasema kwanza tule, kwanza tutaenda saa 9 kuzika. Sijaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wachimbaji walichelewa mno mpaka akasema tutazika saa 5, tutazika jioni? Bwana asifiwe. Wakakutana na Yesu wakielekea wapi? Watafiti wa Biblia nasema yule mama alikuwa amelia mpaka sauti imekoma. Mume wake alikwisha kufa na aliachiwa katoto kangapi? Ambako alituma kila kitu na kenyewe kamenyamaza. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Wakakutana naye. Mnaelekea wapi? Una taarifa baba kwamba hapo kwa fulani kuna msiba? Mimi napita tu. Maiti yenu. Asema hao wanaokuja hao vijana. Vijana ndio wanapewa kubeba. Wazee wanatangulia. Wanabadilishana wasije wakapigwa faini. Wanasifiwe. Wakakutana naye. Biblia yangu inaniambia Yesu alikaribia jeneza. Alipoligusa kijana karuka akasimama. Swali lake la kwanza, mnaelekea wapi? Akasema tukaenda kukuzika. Nani? Akasema wewe. Mimi huyu. Bwana asifiwe. Kijana akasimama. Watafiti wanasema walimtambulisha tu kwa zile sanda alizokuwa nazo. Huyu ndio Yesu Kristo. Ikiwa huyu wa pili aliyefeli, kama angeelewa kuomba, angemwambia Yesu, Mimi nitakufuata, baba yangu amefariki dunia, twende pamoja. Naomba nikufungie kamba. Ikiwa unapitia chochote kilicho kikwazo, nenda kwenye vikwazo na Yesu. Ikiwa kuna jambo gumu limetokea na unatamani kuahirisha kwenda na Yesu, nataka nikwambie katika mchana wa leo, geuka, nenda pamoja na Yesu. Ikiwa ni katika familia pana mazito, pana vita, usimwache Yesu kwa sababu ya saibu ya familia. Mwambie Yesu, twende pamoja katika familia yangu. Ikiwa ni magonjwa, chochote ambacho ni kizito, geuka uende naye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aweza yote. Haleluya. Yeye aweza yote. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Lakini Yesu alimpa wito. Maliza tuhamie mtu wa tatu. Wito gani alimpa?
Mtu mwingine pia akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao,
Aha. Huyo ni wangapi sasa? Akaambia waache wafu wazike wafu wao.
bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu.
Nenda ukautangaze ufalme. Ndio alichompa wito huo. Wengine wanasema kwa nini Yesu anamwambia awazike wafu? Yesu kifo hiki cha kwetu hakihesabu kifo. Ni usingizi tu. Ni nini? Lazaro alipokufa, wale walioleta taarifa Lazaro kwamba amekufa, Yesu alitafasiri tofauti. Maana aliwaambia wanafunzi wake kwamba Lazaro amelala. Sasa yale mwanafunzi akasema, Yesu kama amelala utaenda kumwamsha. Na unajua sayansi hiyo ya mbingu, mtu anapokufa katika Kristo hajafa. Amefanyaje tu? Amelala. Ndiyo sayansi ya mbingu. Na ndio maana tunaona hata kwenye kanuni sisi hatutalia kama watu wa mataifa wasiokuwa na nini? Matumaini. Napenda kanuni yetu ya kanisa ilivyoandika. Naipenda sana kanuni ya kanisa. Na hata nilimzika mtu mmoja ambaye aliniuma sana moyoni mwangu. Nilipokuwa nikirusha udongo kwenye kaburi, nilipata mimi mwenyewe nilikuwa natoa hotuba ya mazishi, nilipata matumaini makubwa sana. Kanuni yetu ya kanisa imeandika vizuri mno. Msitoke kwenye kanisa hili nyinyi. Haleluya. Msitokemo nyinyi. Bwana asifiwe. Hata kama iweje. Imeandika hivi kanuni ya kanisa. Mwishoni kabisa kwenye kaburi nasema, kwa kuwa Mungu amemruhusu ndugu yetu fulani bin fulani alale katika mauti, sisi kwa moyo wa huruma tunaweka mwili wake udongo kwa nini? Majivu kwa nini? Mavumbi kwa nini? Katika tumaini lisiokuwa na nini? Na yapenda yale maneno hata napozika watu wengine. Katika tumaini lisiokuwa na nini? Na shaka. Hii tumaini halina shaka. Kwa hiyo wote watakaolala katika mauti ya dunia hii, Yesu anasema wamelala tu. Ndio maana anampa wito huyu mtu aende akautangaza ufalme wa nini? Unaookoa mauti hii ya kulala na mauti ya milele. Bwana asifiwe. Mtu wa tatu, msomaji.
Neno la Bwana linasema, mtu mwingine pia akamwambia,
Ndio. Aha. Huyu ni wangapi sasa? Wangapi? Watatu. Watu walitumanga siku hii ni Kiswahili hicho. Yaani waliposikia tu kwamba Yesu anaponya kila mtu na mwingine tena watatu, naye akasemaje msomaji?
Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Huyu ni watatu. Yeye tatizo lake ni kwenda kuaga mke wake. Na watafiti wanasema akaulize, je, niamini au niache? Ni sasa mtu anapotaka kutoa zaka na sadaka asema mke wangu tuitoe au tuache. Huyo anaaga. Watu wa nyumbani
mwake.
Labda wamepata hela kubwa, sasa zaka ni kubwa, anaogopa. Je, niitoe au nifanyeje? Zaka inatolewaga tu. Alafu unatoa taarifa kwamba tulimtolea Mungu aliyekuumba wewe. Watafiti wa Biblia nasema Isaka alipokuwa anataka kutolewa sadaka, Ibrahimu akamwambia mke wake. Bwana asifiwe. Maana angelimwambia kile kilio kilikuwa mwisho. Kwanza ndoa ingeharibikia siku hii. Kwanza ni mtoto wa uzee, kilio kingekuwa kikubwa mno. Kwa hiyo Ibrahimu alichofanya ni kuandaa sadaka, hiyo ndio Isaka na watumishi. Hata watumishi hawakuambiwa. Walipokaribia lile eneo, akamwambia, "Alo, kaeni hapa, tunakwenda na kijana hapo kuabudu hapo." Lakini jambo la pili la ajabu, hata kijana hakuambiwa.
Unapotaka kufanya mapenzi ya Mungu, don't ask my friend. Bwana Yesu apewe sifa. Usiulize ulize. Haleluya. Hata yule naye amewaruka watu wangapi? Mke wake hajamwa, watumishi hawajafanyaje?
Hajamwambia, hajaambiwa,
Hata wale waliobeba mizigo sema nyinyi mmeishia hapa. Kijana akatwikwa mzigo. Hata yule anayetolea sadaka hauli.
haulizwi.
Kosa la mtu wa tatu, kuna mambo anayoshughulika nayo katika maisha, anataka yamalizie kwanza ndio aje kwa Yesu. Swali langu mchana wa leo, kuna vitu gani katika maisha yako ya kiroho unavyovimalizia ndio ukamilishe safari yako ya kwenda mbinguni? Ni vitu gani unaagana navyo kwanza bado vimekuzingazinga, unataka kumwache Yesu? Kitendo cha kutoka kwa Yesu ukafanya chochote tayari umeliwa. Hapa katikati tayari shetani ameshaziba. Maana hawa wote ukiangalia matatizo yao yote matatu, wote wanataka watoke. Ukishamwacha Yesu sekunde ngapi? Shetani anaweza kukuvuruga akakuua. Kwa hiyo huyu naye ana mambo yake ya maisha anataka yamalizie. Na kuulizeni mpendwa wangu katika kambi hili, je, ni vitu gani katika maisha yako bado unavikamilisha ndio uje kwa Yesu? Sasa nimeingia kwenye kutiririka sasa. Sasa msikize Yesu anavyosema gharama yake sasa. Baada ya haya yote kuyaona kwa ufupi, tuangalie mafungu machache ya kitabu cha Luka yanavyozungumza. Umsikilize yeye mwenyewe sasa anavyojieleza. Maana hao wote watatu wamefeli. Hebu msikize anavyojieleza kwa wale wanaotaka kumfuata Yesu. 14 Luka mstari wa 25, msomaji. Hapa akaeleza sasa. 14 Luka mstari wa 25, msomaji.
14:25, neno la Bwana linasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Hilo ndio jibu alilotoa Yesu kwa hao wote watatu. Nilikwisha waambia ndani ya kanisa kuna makundi mangapi? Mangapi? Toa macho. Mangapi? Hayo makundi manne yote huwezi ukafika. Kundi la kwanza limo ndani ya kanisa. Nazungumza pia na wazee wa kanisa, mjue mnaowaongoza. Maana wakati fulani mnatoa jasho sana, kumbe hujui unahangaika na makundi mangapi. Maana tumesema kundi la kwanza ambalo limo ndani ya kanisa hili ni kundi la waongofu. Kundi la nani?
Waongofu
Muongofu ni yule aliyebadilisha mfumo wa maisha ya zamani kuja kwenye mfumo mpya ambao ameona kuwa ni bora. Kwa mfano, nikupe tu mfano. Kama mtu alikuwa mlevi wa pombe, anakunywa anajikojorea, alafu akasikia Pastor Shija anahubiri hapa kwamba ukimwamini Yesu atakuwezesha kushinda hayo. Na yeye mpaka wamemchapa viboko ukoo, kama yule ambaye sasa anakunywa mpaka anavua. Anasema kumbe nikienda huku naweza nikaacha hivi. Kwa hiyo anabadilisha mfumo wa maisha wa zamani, anaingia. Huyu anaitwa mwongofu, anaishi hapo. Ukiwa na mtu wa namna hiyo, hauna mtu wa kusaidia ndani ya kanisa. Maana mwenzako alibadilisha mfumo wa nini?
wa maisha.
Na ndio maana kama ni mzee wa kanisa ukitangaza kesho tunapiga ripu kati ya na una waongofu 200 itakula kwako. Maana wenzako ni nani? Ni waongofu, walibadilisha mfumo wa maisha tu. Kundi la pili ambao tulio nao ndani ya kanisa ni waumini. Ni nani? Waumini. Waumini ni wale ambao Yakobo ameandika wanaamini Mungu yupo ila hawana nini? Hawana matendo. Anasema imani pasipo matendo imefanyaje?
Imekufa,
Ukiwa nao hao ukasema kwamba jamani tunachangia mifuko ya simenti tuweke tiles kwenye kanisa, wenzako ni waumini. Wanaamini Mungu yupo ila imani yao haina nini?
haina matendo.
Huwezi ukafanya chochote kama una watu wa namna hiyo imekula kwako. Kundi la tatu ambalo liko ndani ya kanisa, twende polepole ili likone. La tatu ambalo tunao ndani ya kanisa ni wafuasi. Wafuasi ni wale waliofuata Yesu alipowalisha mikate. Yesu aliwapiga menyo ya mikate wakafurahia sana. Waliposikia kwamba Yesu yuko mahali fulani, wakalipa nauli kwenye boti kwenda kumuona. Na walipokutana naye wakasema, Rabi, umekuja lini wapi? Hapa. Yesu alipowatazama akasema, mbona mmelipa nauli bure, hamsikitendee chakula cha mwili? Maana walienda wakala tena minini.
Mikate
Kwa hiyo kuna watu wengi ndani ya kanisa wamo ni wafuasi, wanafuata kwa sababu ya mke wake, mme wake. Mke wake akirudi nyuma na arudi nyuma. Maana yule ni mfuasi kwa sababu ya dash dash, utajaza chochote ambacho kinakufanya ufuate. Kundi la nne, ukiwa na watu wa namna wafuasi, hunamo watu hao hata kama utafanya. Ndio maana unasikia mzee wa kanisa anasema, pastor, haya magoli umetupatia kwenye field. Kweli kanisa letu tuna washiriki 600, ila kabisa ambao wanaweza kabisa kuchangia ni 25. Kwa hiyo wengine 400 na ngapi?
Wote wale ni wafuasi. Wamo humo kwa sababu zao. Kundi la nne ndio bahati mbaya tulilitumia hata sisi ni la washiriki. Kwa sababu unajua ili kanisa la Kiingereza tulitoa kutoka kwenye memba na wanachama. Mshiriki ni mwanachama, anaweza kulipa akatoa chochote kwa ajili ya wanachama. Na ndio maana mtu anaweza kabisa akazini hapa akakamatwa, akapambana kukwepa ili abakize wanachama kwenye nini?
Kwenye chama.
Ushirika kwenye nini? Ila alijua zini. Hajui kwamba jina lake hizo likabaki kanisa hili hapa, lakini mbinguni limefutwa. Anapambania wanachama.
Wanachama.
Hilo kundi nambari 4. Kundi la tano na la mwisho, hilo ndio Yesu alisema ni la wanafunzi. Ukiwa na watu ndani ya kanisa wanafunzi, uweze ukahangaika hata wewe Pastor Jeff. Ukisema jamani, sasa ili jengo mahali ilipofika hapa, tunahitaji tupige ripu. Sasa nilikuwa naomba watu 6. Wanakuja wenyewe. Maana ni nani?
Wanafunzi.
Wanafunzi. Mwanafunzi ndiye anayefanya kile ambacho mwalimu wake anafanya. Kwa hiyo tunaongoza ndani ya kazi makundi mangapi nimesema?
Watano.
Kundi la kwanza hapa watu sina. Kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, kundi la nne, wanachama washiriki.
Wafuasi. Wanachama.
Kundi la tano, ukiwa na hilo hili tu kanisa likipata wanafunzi wa Yesu 20, unatoboa field nzima.
Wanafunzi.
Maana wanafunzi wa Yesu huwa kwanza wao wenyewe wanakufuata, pasa tunaona sasa hivi kuna vyoo fulani vimetoka tuweke. Hawana, yani wanafunzi hawana shida. Wanafunzi wa Yesu huwa hawana shida sana. Na ndio maana soma vitabu vyote vya Matendo ya Mitume, neno washiriki limekwepwa sana. Biblia yangu inaniambia siku hiyo wakabatizwa wanafunzi elfu ngapi? Na Yesu amelitumia hapa, anasema kwamba mtu yoyote akitaka kunifuata hamchukii. Sio chuki ya kawaida hii. Yaani hawezi kufuata matakwa ya wazazi ya kidunia, hawezi kuwa mwongofu, hawezi kuwa mshiriki, hawezi kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi wangu. Mwanafunzi ni yule anayefanya kile ambacho mwalimu wake anakifanya. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natamani kambi inapohitimisha wote tuwe wanafunzi wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Malizia msomaji ili tuhitimishe ibada leo.
Neno la Bwana linasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake
Aha, hapa ndio ameanza kutiririka. Bado na mafungu mawili hapo. Asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu
na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Umepata wanafunzi wangapi hapo? Umepata maneno wanafunzi mangapi? Mawili. Msomaji?
Maana ni nani kati ya ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Sawa. Sikiliza maneno haya. Ishia hapo. Nataka nisome mafungu machache ya mwisho. Naam, sikiliza maelezo hapa. Yesu ili kumfuata nani? Hapa watu hawajatulia. Ili kumfuata nani?
Yesu.
Ni lazima nafsi isurubiwe. Hii dini, naomba nimalizie katika makambi haya. Ili umfuate Yesu lazima nini? Nafsi isurubiwe, isitende mapenzi yake mwenyewe. Hapo ndio mahali penye kiini cha dini, kama una habari. Kama hutakielewa hiki, narudia tena maelezo yaliyoko hapa. Ili kumfuata Yesu ni lazima nafsi ifanyeje? Isurubiwe, isitende mapenzi yake mwenyewe, bali mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kutumikia mabwana wawili, Mungu wa kweli na Mungu nafsi. Uchaguzi wetu inakuwa kwamba mtu yoyote akitaka kunifuata, kwanza ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila nini siku anifuate. Lazima nafsi isurubiwe. Vita tulivyo navyo ni vita dhidi ya nafsi, navyo ni vita vya kila mwanadamu aliyezaliwa katika uso wa nchi. Huduma ya Kristo Yesu, huduma ya nani? Ilienda mbali mno alipokubali kuisulubisha nafsi yake katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wale wote wanaodai kuwa wawakilishi wake katika ulimwengu huu lazima wakubali kusulubisha nafsi na kuacha mapenzi yao wenyewe. Hapo ndio kwenye dini. Kama nafsi yako bado inakushinda, nataka nikwambie dini yako bado hujaanza.
mpaka nafsi ife. Kama Yesu alivyokubali kuisurubisha nafsi pale msalabani kwa ajili yako, na wale wote wanaodai kuwa wawakilishi wake katika sayari hii wanapaswa nafsi zao zifanyeje? Zisurubishwe. Ndipo hatima ya ushindi watakapopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama nafsi yako haijafa, haijasurubishwa, hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Utabakiwa kuwa mwongofu uliyebadilisha mfumo wa maisha ukaingia kwenye ustaarabu. Nilipoenda semina ya protocol pale Dar es Salaam, yule mkurugenzi wa protocol alitupiga semina, alipofika kwenye mavazi akasema, Wasabato hata mavazi siwezi kuongea maana mnaongoza kwa kuvaa nini? Vizuri, hata mnavyofunga tai. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa umebadilisha mfumo wa maisha uje ufunge tai na uvae magauni tu. Na tunachangia uchumi kwenye upande wa nguo. Wasabato wanashona nguo za sare mwisho kwenye viwanda vya Tanzania. Cheza na Wasabato. Siona hata hawa kila siku wanabadilisha kala na kala. Yaani mimi nikawaonya wale wanawake ambao hamuimbi kwaya, mnapungukiwa. Bwana asifiwe. Wale ambao waume zenu hawanunulii nguo, jiunge tu na kwaya, atashona sare na sare, kila siku sare, atakushonea tu. Ni simple kabisa method, wala usihangaike. Unajua mimi mume wangu anunue nguo, jiunge kwenye kwaya. Bwana asifiwe. Kwamba amenipokea kuwa Bwana na Mwokozi wake, na mimi nitamkiri kwa kuinua alama za misumari alizonazo kama ishara ya kuinunua sari hii kutoka katika makucha ya Ibilisi. Wewe umenunuliwa, wewe umechorwa kwenye viganja vya Bwana wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote Yesu anapoinua mikono hivi kwa Baba yake, umeandikwa, umechorwa katika viganja vya Mwokozi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa anasema mtu yeyote atakayenikiri mbele ya Baba yangu kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana tunapobatiza watu tunasema Isaya, kwa kuwa umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu anasema mtu yeyote atakayenikiri mbele za watu katika ulimwengu huu akayatoa maisha yake kwangu kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mimi nitainua alama za misumari kwa Baba yangu ili nimkirie kwamba nilimnunua kwa damu ya thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Msomaji.
Neno la Bwana linasema, bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu,
Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu,
nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
nitamkataa mbele za Baba yangu, maana Yesu ni mtetezi wetu kule mbinguni. Twende msomaji.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Aha, ametiririka sasa, malizia. Unajua ndio nafunga funga. Nilikuwa napiga nini niliwaambia?
Lipo
Nilikuwa napiga nini? Nilikuwa napiga plaster. Sasa ndio nafunga funga nipake karangi nitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Acha nipake pake karangi, rangi mbalimbali. Jamani, Bwana asifiwe. Msizani ya kuwa nalikuja kuleta nini? Amani duniani.
amani duniani.
Twende?
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Hapana. Hata kidogo. Upanga. Na unajua kama nyinyi sijui kama mnanielewa wafuatiliaji. Ile juzi tulijifunza neno la Mungu ni nini? Ni unini?
Panga.
Amelirudia hapa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni upanga kwa wengine, ni upanga kwa wote. Alikuja kulileta hilo ili likatekate na kuvunja nafsi na mapenzi ya mtu mmoja mmoja. Twende msomaji.
Nasema, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Nilikuja kumletea mtu fitina na babake. Maana kama baba yako hata kubali akabaki kwenye mbina ya unungule na wewe ukaamini, lazima mkosane. Twende msomaji.
na binti na mamaye,
Hata binti akiamini, mama ukabaki kwenye kuabudu sanamu, kama tuliyesikia kwamba alimfundisha mwanae uchawi, akaangalia hivi kwenye uvungu akutana na fisi, na binti akaja kumwambia baba yake, twende tukaangalia, hazimo tena. Binti akafanyiwa vitu, alikuja kufitiniwa. Nilimbatiza yule binti. Twende msomaji.
na mkwe na mkwe mtu,
Tumekuja kufitiana na mkwe na mkwe mtu. Kama mkwe wako hajaamini bado anachezea nyoka, mganga wa kienyeji, wewe ukampokea Yesu, hata kubaliana na wewe, kwa hiyo amekufitini naye. Bwana asifiwe. Msomaji.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Adui za mtu ni wale ambao unakaa nao, wanaweza kukuzuia kumwamini Yesu au kusimama imara. Twende msomaji.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili,
Ameenda. Weka mstari mwekundu.
wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Weka mstari mwekundu. Bwana asifiwe. Mimi napohitimisha kambi hili, naomba mtu mmoja abebe msalaba. Soma fungu la 39 la mwisho.
39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Bwana asifiwe sana. Makambi haya yanamalizika. Iko gharama kubwa ya kumfuata Yesu. Lazima nafsi zetu zisurubishwe, mapenzi yetu yasurubishwe, matamanio yetu yasurubishwe. Na watu hao watatu wote aliowaita Yesu, hakuna aliyefaulu hata mmoja. Mwingine alipoambiwa gharama ya kumfuata Yesu alinyamaza kimya akapotea. Wa pili anazungumzia misiba na matatizo. Naomba nikwambie, Yesu unapompokea atabeba yote ulio nayo. Mfuate, usimwache dakika moja. Wangapi ndio tamanio lao wanakusudia kubatizwa kesho, na wanasema tunatoa maisha yetu upya ili tubatizwe, tutembee na huyu Bwana Mwokozi wa maisha yetu aliyetuchora katika viganja. Wasimame wanaokwenda kubatizwa kesho kama wapo. Nawakaribisha sana. Tembea uje tu mama. Tembea. Kama wapo wa namna hiyo, tembea uje, kwamba kesho tutabatiza. Pastor aliniambia tutabatiza kesho. Njoo, unayatoa maisha yako kwa Mwokozi wako, kwamba yeye amekuchora katika viganja vyako na unataka kutembea pamoja naye katika maisha yako yote. Tembea tu uchi, wala usikuchukue muda, tembea uchi. Tusimame wote tunapohitimisha ibada leo. Tusimame wote. Tusimame wote. Ile praising team ije hapa. Praising team. Na nyinyi mna kinanda hapa. Hivi kinanda hapa hamna? Ha? Mkutano mkubwa mpige kinanda wimbo ule ambao tunauimba. Maana nyinyi mnanidhulumu wa kwangu, mpige. Bwana asifiwe. Mpigaji wa kinanda hayupo? Kinanda hakipo? Kesho mlete. Maana kesho nafunga kambi. Mmenisikia? Kesho mlete. Unajua kesho tunapiga kinanda hamna mfano. Bwana asifiwe. Hata mimi mwenyewe nitaingia hapo niwekepo tu mikono yangu nikibariki. Bwana asifiwe. Kesho tunapiga kinanda. Bwana asifiwe sana. Haya, praise team mje hapa, tutauimba wimbo huo kwa shangwe kubwa tunapohitimisha Ijumaa ya leo na mgeni Sabato anapokaribia kuingia. Karibuni sana. Uimbe vizuri. Kesho kinanda kiwepo na tunaanza asubuhi kupiga ule wimbo. Maana yani hujawahi kuona. Bwana asifiwe. Mkitafute tu, na najua wapo wataalamu watapiga wimbo huo vizuri. Tutaimba kwa shangwe kubwa. Haya, mwanzishe. Na wote tutaimba kumtukuza Bwana. Wimbo ni wimbo wenye wito maalum wa maisha yetu, kufanya maagano na Kristo.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifurizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini.
Zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha, eponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Pastor Moses, unaweza ukasogea hapa ukaombea makutano haya, na leo ni maandalio ya Sabato, watu waokote mara mbili na baraka za Bwana ziambatane na watoto wake.
Basi na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, Baba mwema, wewe ambaye ni muumbaji lakini pia ni mkombozi wa maisha yetu, Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu, umetufundisha, umetuelekeza katika kambi hili la Mwadui 2024. Umeendelea kunena nasi kwa namna ya pekee sana, ukituelekeza, na sisi kiukweli tumesikia sauti yako. Baba, yote uliyotufundisha kwa mioyo meupe kabisa tunayapokea na tunasema tu tayari kuyatekeleza. Baba wa mbinguni, yule Roho mwema ambaye ameendelea kukaa pamoja na sisi katika mikutano hii aendelee kwenda pamoja nasi mahali popote atakapokuwa, ili neno hili likaendelee kudumu kukaa mioyoni mwetu, tuendelee kujua gharama ya kukufuata Yesu. Ni kweli huenda kuna vitu vinavyotutinga, tunashindwa kuona nguvu yako ya kutukomboa. Kuna wakati fulani tumefanya maridhiano na dunia, tumeacha kukufuata Yesu. Mchana huu tunajitoa kwako upya. Tangu sasa tupokee, maana tumekuja miguuni pako. Baba wa mbinguni, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu tukafanye kazi yako, tuambie na wengine ambao bado hawajaelewa ukweli huu. Baba, wasogee ili tuwe kundi moja kubwa linalokusubiri unaporejea mara ya pili, tukulaki mawinguni. Baba wa mbinguni, mchana wa leo kuna watoto wako ambao wametoa maisha yao, wanatamani waingie katika ubatizo. Kabla wajaingia katika ubatizo wa maji mengi, tunaomba wabatize kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Wadumu kukaa katika imani hii walioikiri, kwa sababu wewe mwenyewe umesema mtu akikiri hadharani mbele ya watu na utamkiri mbele ya Baba. Yesu, tangu leo wakiri wapendwa hao kwamba wamekukubali na wameingia katika ufalme wa neema, tunaposubiri ufalme wa utukufu. Baba wa mbinguni, mtumishi wako Pastor Shija amezungumza nasi na ametumia nguvu nyingi. Tunamwombea baraka nyingi, tunamwombea afya njema, tunamwombea mafunuo zaidi, ili atakaposimama awamu nyingine tuone ukuu wako na tuandaliwe kwa ajili ya wokovu na uzima wa milele. Nenda nasi mchana huu tunapoenda katika mapumziko tukijiandaa na Sabato. Baba, tulete jioni tena tukushangilie. Neema yako itufunike kwa jina la Yesu Kristo, wote tuseme amina. Bwana atubariki sana.